Shalom. Nakusalimu katika jina la Yesu. Naitwa Pastor Leah Amos. Kitu ambacho ninataka kuzungumza na wewe siku ya leo ni kwa habari ya mahusiano. Sana sana nataka kuzungumza na vijana wa kike na wa kiume. Kuna balaa ambalo nimeliona chini ya jua kwenye upande wa mahusiano au kwenye swala zima la mahusiano. Kitu ambacho nimekuja kugundua, watu wengi wanapenda wasipopendwa. Narudia tena, watu wengi wanapenda wasipopendwa, na hili ni tatizo baya ambalo linawagharimu watu wengi. Wengi leo wamejikuta wanaugua magonjwa kama ya vile presha, vidonda vya tumbo na kadhalika. Wamejikuta wameingia kwenye msongo wa mawazo. Kwa nini? Kwa sababu wanajaribu kulazimisha mapenzi. Nisikilize kwa makini. Mapenzi si kitu cha kulazimisha. Mapenzi si kitu cha kung'ang'ana. Yaani ukifika mahali ukajikuta mapenzi yamekuwa ni kitu ambacho lazima ung'ang'ane ndipo kiende, ni vizuri kuacha. Hayo sio mapenzi, hayo sio mahusiano ambayo Mungu ameyakusudia. Yaani ukiona mahusiano wewe kila wakati yanakuumiza, kila wakati yanakuliza, kila wakati yanakufanya ukose raha kwenye dunia ya Mwenyezi Mungu, hayo si mahusiano sahihi kwenye maisha yako. Na tatizo kubwa linalosababisha mambo hayo ni mtu kujaribu kumpenda mtu asiyempenda. Leo mabinti wengi wanalia, wanahuzunika, wamepatwa na sononeko la moyo. Kwa nini? Anajaribu kumpenda kijana ambaye hana hata mpango naye. Na ukae ukijua kabisa kumpenda mtu asiyekupenda ni kuitesa roho yako bila sababu za msingi. Kwa sababu mtu asiyekupenda hawezi kuelewa thamani ya machozi yako. Mtu asiyekupenda hawezi kuelewa uzito wa maumivu ulionayo ndani ya moyo wako. Kwa hiyo utateseka wewe na utaumia bure kwa kung'ang'ania kupendwa mahali usipopendwa. Wacha nitumie msemo huu ambao Waswahili wanasema. Wanasema mpende akupendaye, asiyekupenda achana naye. Kwenye swala zima la mahusiano lazima twende na huu msemo. Japokuwa kibibilia tunapaswa kuwapenda wasiotupenda, lakini tunapokuja kwenye ishu ya mapenzi, mpende mtu anayekupenda. Acha kumng'ang'ania mtu asiyekupenda kwa sababu pengine wewe unaona ana vitu fulani vinavyokuvutia, au kwa sababu unaona ana pesa, au kwa sababu unamuona ni mtanashati, basi unaamua kumng'ang'ania wakati ukweli yeye hana mpango na wewe. Hiyo ni kujitesa roho yako. Wewe ni wa thamani, sio mbaya kiasi hicho cha kung'ang'ania mtu asiyekupenda. Mwanamke asiyejua thamani yake ndiye anaweza kung'ang'ania mpenzi asiyempenda. Lakini kwa mwanamke anayejua thamani yake, huwezi kung'ang'ana na mchumba ambaye wewe unajua kabisa hana mpango na wewe, we bado unaendelea kung'ang'ana. Haiwezekani. Hali kadhalika kwa kijana wa kiume. Wengi leo wanateseka kwa sababu anajikuta binti anayempenda ambaye anamhitaji maishani mwake, yule binti wala hana mpango naye. Lakini kuna binti ambaye pengine yeye hana mpango naye ndiye anayempenda. Nisikilize kwa makini. Umefika wakati jaribu kulazimisha akili yako ipende pale unapopendwa na sio kupenda mahali usipopendwa. Kung'ang'ania kupenda usipopenda, utakufa na vidonda vya tumbo, utakufa na presha. Kwa nini ung'ang'anie? Yaani kwa nini ung'ang'anie? Yaani nimegundua watu wengi kwenye mahusiano wanang'ang'ania. Hivi kama roho yako iliweza kupenda, huwezi kuifanya hiyo roho yako pia ikachukia? Yaani kuendelea kumng'ang'ania mtu ambaye yeye hana habari na wewe. Kwa nini usiiambie roho yako ifike mahali iweze kuacha?
Kama uliweza kumpenda huyo mtu na akawa na sehemu ndani ya moyo wako, basi pia unaweza kumchukia. Utaniambia, Pastor Leah, leo unataka kuzungumza nini? Vilio vingi vya watu kwenye mahusiano ni kwa sababu anajaribu kumpenda mtu ambaye yeye hampendi. Hiyo itakutesa. Biblia inasema hata Bwana wetu Yesu Kristo, ukisoma kitabu cha Yohana, Biblia inasema alikuja kwa walio wake, walio wake hawakumpokea. Sasa na wewe unapoenda kwa mtu asipokupokea, usiendelee kulazimisha. Biblia inasema wakati Yesu amekataa kumpokea, akatugeukia wa mataifa, ndipo neema ya wokovu ikatufikiria. Hebu silazimishe kuendelea na safari ya mahusiano na mtu ambaye hakupendi. Mbele utalia, mbele kuna hatari, mbele utaumia. Ukigundua mtu hakupendi, ni bora kuacha mapema, kwa sababu upendo ndio kitu ambacho kinayabeba mahusiano kwa kiasi kikubwa. Maandiko yanasema upendo hustiri wingi wa dhambi. Mtu anayekupenda ana uwezo wa kuvumilia madhaifu ulionayo. Mtu anayekupenda kwa dhati ana uwezo wa kuchukuliana na wewe kwenye mapungufu yako. Mtu anayekupenda ana uwezo hata wa kuyafunika makosa yako kwa sababu tu anakupenda. Mtu anayekupenda hawezi kufurahia udhalilike. Mtu anayekupenda hawezi kufurahia kuona machozi yako. Mtu anayekupenda hawezi kuona wewe unashindwa kula chakula kwa sababu eti yeye amekuumiza. Hawezi kupenda vitu vya hivyo. Hapendi kuona vitu kama hivyo. Lakini mtu asiyekupenda, chozi lako hata ukilia kwake halina maana, wala halimgusi, wala halimuumizi, wala halimshtui. Sasa kama leo mko kwenye hatua za awali za mahusiano yenu, bado hathamini machozi yako, unadhani utakapoendelea huko mbele nini kitatokea? Kwa hiyo ni afadhali kuacha mapema kuliko kung'ang'ania kuwa na mtu asiyekupenda. Anayekupenda yuko tayari kuwa na wewe katika mazingira yoyote. Lakini mtu asiyekupenda huwa ana sababu. Hata akiwa na wewe kunakuwa na visababu fulani, anakuwa na wewe kwa maslahi fulani. Huyo sio mpenzi wa kweli anayeangalia vitu fulani fulani kwako. Ujue hivyo vitu vikiisha hata kuwa na wewe. Na ndio maana wanawaambia siku zote upendo ni zaidi ya amini vitu ambavyo watu wengi wanaviangalia kwenye mahusiano. Upendo ni zaidi ya shape. Unaweza ukampenda mwanamke kwa sababu leo ana mguu. Sijui mnaitaga miguu ya nini, mnajua wenyewe. Akipata ajali huo mguu kavunjika, itimisi kwamba mahusiano yatakuwepo ama hayatakuwepo. Hilo ni swali unatakiwa utafakari. Umempenda kwa sababu ana mwanya mzuri. Kesho bahati mbaya ikatokea amepata ajali, meno yameng'oka, sijui utaendelea kumpenda. Kwa hiyo upendo ni zaidi ya vitu tunavyoviona. Upendo unaenda mbali zaidi. Upendo ni yani uko tayari kuvumilia, kuchukuliana, kusamehe, ukisoma kitabu cha Wakorintho. Sasa mtu anayekupenda maana yake ana uwezekano mkubwa wa kufanya kila kitu maishani mwako. Lakini kung'ang'ana na mwanaume asiyekupenda au mwanamke asiyekupenda ni kujitafutia tabu zisizo za lazima. Mahusiano ni raha, mahusiano ni kitu cha furaha, mahusiano ni kitu ambacho kinaleta furaha. Sasa ikifika mahali mahusiano wewe yanakuliza, usidhani hayo ni mahusiano ya kuendelea nayo, ni bora kuyaacha mapema. Mungu akubariki sana. Asante kwa kufuatana na mimi tena katika kipengele hiki. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Naitwa Pastor Leah Amos, nawapenda sana. Amen.